Yani kusema kweli kwamba lile kombe sio kama ni nini kwamba yeye kwake Feisal ni kwamba kuna ulimbukeni fulani. Feisal ameshalichukua kombe jipya, lakini thamani ni ile ile. Ujipya wa kombe sio
Thamani ipi wakati kombe lenyewe ni la kitofauti kama la ligi ya mabingwa?
Ikija mwakani tena akaja akachukua Azam lile kombe, utasema kuna thamani gani ya utofauti? Si kombe litakuwa ni lile lile au utakuwa ni kombe jingine limebadilishwa limekuwa la kijani au la blue? Mechi yule kipa yule aliokoa penalty tatu. So zimepigwa nje, ameokoa penalty tatu. Amepiga nani ule Kazizi Kime kaitema. Amepiga nani huyu nani kwasi yao nani huyu no, huyu nani Gwede ametema. Nyingine ndio ile imepigwa juu na nani yule Ibrahim Bacca. Wewe unaenda kumpa man of the match Ibrahim Bacca. Alafu tena unakuja yani yule mchezaji yani sijui nisemeje.
Sawa, Blaza umeonekana kukasirishwa kile ambacho kimefanyika kwa siku ya jana. Of course, dakika zote zimelizika mpaka kufikia katika hatua ya penati. Tumeshuhudia kile ambacho amekifanya mdogo wako Feisal Salum Feitoto, ni kitendo ambacho kimeshangaza wadau sana wa soka, wengi wamekuwa wakizungumza sana. Kwa upande wa Jemedari Saidi ameweza kumsifia kusema kwamba anazidi kuimarika na anazidi kuonyesha ubora wake. Ametumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza. Mbali na hapo, leo nimepata kuona aliyekuwa msemaji wa vilabu vyote viwili nikizungumzia Young Africans lakini pia na Simba, Hajimanara ameweza kumkandia mdogo wake kusema kwamba anajidai sana ama kama anajishtukia vile mpaka kutoka uwanjani. Imeleta vurugu kidogo.
Kwa nini Hajimanara ajishtukizie? Yeye ajishtukizie vitu vyake alivyofanya. Yeye kafanya vingapi? Kafanya vingapi vya kuudhi watu? Kafanya vingapi vya kukera watu? Mbona yeye asemwe? Anakuja kusema vitu hivyo vya nini? Yeye tu anataka kujipa tu ile headlines kwamba aonekane naye kati ya neno kasema pale. Yeye mwenyewe kipindi zinapigwa penalty silikuwa anaonekana pale anavyotetemeka.
Alikuwa anawaza.
Ana uhakika na nini na timu yake. Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa yeye asije akaja tu kwenye ukurasa kaongeongea, yeye aongelee tu timu yake. Asije akaja interest kuja kumuongelea mtu. Kwa sababu yeye alichokifanya ndio ni decision yake. Ni lazima medali aenda kuchukua. Kwani akichukua medali mtu mwingine akamwakilisha pale kuna shida gani? Kuna kosa gani yeye kwenda kuchukua medali pale? Kuna unini? Kuna umuhimu gani? Medali ipo, atachukuliwa, itachukuliwa na mtu atapewa, atawakilisha.
Lakini tafsiri
Kuna wachezaji wangapi pale hawapo pale wa Yanga na medali zao zitachukuliwa pale? Ni lazima angetakiwa awepo pale. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kwenye temper au situation kama umedhamiria kupata kitu fulani, alafu ikaenda ukakikosa kile kitu. Kiale ubinadamu lazima utapaniki, utakuwa na temper fulani, ili mradi tufanyaje? Inaweza kukutolea. Kuna mwingine anaweza kufanya vitu vya ajabu, yeye amepusha kufanya vitu vya ajabu akaamua kutoka, kwa sababu waliokuwa washabiki wengi pale wanamzomea, alikuwa anapiga kelele. That's why alivyopiga penalty akaambia mtulieni nyinyi, akanyamazisha kwamba kiwango chake ni kikubwa na mpige penalty ya kimataifa, penalty nzuri.
Lakini imesemekana kwamba kama wanawavimbia vile waajiri wake wa zamani.
Kwani wao Yanga wamvimbii Feisal? Si maneno mengi wanaomuongelea, hata kile kijisemaji chao kile.
Posti bwana, nimeshuhudia posti yao ikiwa inavuma sana mitandao ya kijamii kwamba kombe la CRDB Bank Federation Cup likionekana pale, lakini pia kwa mbali Failasufi mdogo wako Feitoto akionekana, ni kama inaonyesha jinsi kiasi kwamba timu kubwa, lakini pia upande mwingine wanasema kwamba Yanga wanajidhalilisha.
Yani kusema kweli kwamba lile kombe sio kama ni nini kwamba yeye kwake Feisal ni kwamba kuna ulimbukeni fulani. Feisal ameshalichukua kombe jipya, lakini thamani ni ile ile. Ujipya wa kombe si
Thamani ipi wakati kombe lenyewe ni la kitofauti kama la ligi ya mabingwa?
Ikija mwakani tena akaja akachukua Azam lile kombe, utasema kuna thamani gani ya utofauti? Si kombe litakuwa ni lile lile au utakuwa ni kombe jingine limebadilishwa limekuwa la kijani au la blue? Kombe ni lile lile tu. Wao limeanzishwa, wameanza kulichukua, watakuja wengine watalichukua the same hivyo hivyo. Ushanifahamu? Kwa hiyo yani ile sio ni kitu cha ajabu kwamba kuna kufanya kwamba Feisal hajachukua kile kombe kwamba wao ni kitu cha ajabu, no. Kwamba pale inapo yani pale kitu kilichokuwa ni status kubwa ni kwamba Feisal kutoka kuvaa ile medal. Alafu lazima muongelee kwa sababu ni mchezaji mkubwa. Alafu watu wataongea mingi. Feisal amefanya vitu vingi pale. Feisal ameonyesha vitu vingi. Feisal alishai kulia kipindi uko kwenye hao nyuma mwiko. Alishai timu moja siku moja akakosa goli akalia kwa uchungu. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo yeye pale kwenda kutoka ile nini sio lazima kwenda kuvaa medali. Ameshatumiza majukumu yake, watu wamemwangusha, ametoka zake. Medali itachukuliwa, watu wataletewa. Kwani lazima kwenda kuvaa medali au inampa nini ile medali?
Lakini tafsiri ya wadau ni kama kadharau fulani hivi.
Mashindano wenye CRB, lakini pia wadau wameomba kwamba aombe msamaha. Nikasema kwamba nikutafute kaka kabisa, pengine waombe msamaha.
Hakusema kudharau, hajadharau kitu. Wangapi wanafanya vitu kama hivyo bana? Yaani mipira kama hiyo, mambo kama hayo yanafanyika. Ushanifahamu? Na kwamba yeye kutokufanya kitu kama kile, ile ni tempo. Umeona? Ile ni temper ya hali ya juu imemshika, alafu na alitarajia kitu fulani akakikosa. Kwa hiyo kwamba msamaha, mimi siwezi nikamwomba msamaha kwa timu yetu ya Yanga. Nitaomba msamaha tu kwamba ni kile kitu kilichojitokeza ni kwa nini, kwa timu ya Azam kutokufanyaje, amefeel anaonekana kwamba alitaka sana kufanyaje kulibeba lile kombe na akalikosa. Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi nitamwombea msamaha tu kwa mashabiki wa Azam, kile kitu kimepita, na kila mmoja, hata shabiki wa Azam mwenyewe, wengine pia waliumia na
Tuonyeshe kabisa ishara ya kuomba msamaha bwana kaka.
Hakuna ishara kwamba niombe msamaha kwamba watu wa Yanga eti niombe.
Mashabiki wamezungumza mengi sana kwa siku ya jana kuhusiana na swala la Feisal. Hata Ali Shabani Kamwe amemtukana sana kwenye Instagram yake.
Nani Alikamwe alimtukana nani? Alimtukana nani? Alimtukana Feisal. Kwani Alikamwe si mshamba tu mmoja? Kwani Alikamwe ni nani? Yeye ni nani? Ni Mungu au ni nabii? Kwamba yeye anachosema ndo kwamba yuko right. Yeye mwenyewe na makosa mangapi anafanya? Yeye mara ngapi anatukana watu wakubwa? Hatusemi. Yeye mwenyewe sana kuwa anawaita mpaka watu mandazi.
Unakumbuka ile kipindi kile?
Anaita mpaka watu mandazi.
Gunda.
Yeye yuko right yeye. Yeye ni nani? Yeye ni nani mpaka anakwenda na kuja kumwandikia nini? Na yule siku moja tu Feisal anamtafutia nini? Timing, na ngoja tu siku wale waje Azam wachukue kombe lolote, alafu Alikamwe atakuja kuona.
Lakini mama yako alithibitisha kusema kwamba wamemlisha mdogo wako ugali na sukari. Kweli?
Hivyo ni vitu ambavyo ni past, vishapita, na ni vitu ambavyo tulishaviongelea vishaisha, na alishatoka kwenye upande wale kule. Tusiongelee sana mambo yao yale upande wa kule tukawapa headlines nyingi. Vile vitu vishapita. Na yeye huyo anayosema kwamba mambo ya ushamba na nini, yeye mwenyewe alikuwa anatetemeka pale juu. Umeona? Na yeye mwenyewe alafu ni yeye mwenyewe ana appreciate, anajua kabisa yule ni mchezaji ni mzuri na anajua Feisal ni hatari.
Ashazimia.
Yeye mwenyewe kipindi yuko kwenye sijui mambo 10 Alikamwe mwenyewe sana anajieleza. Si alikuwa anamsifia yeye au wewe ulikuwa msifia akichambua? Ule ni unafiki tu wa sasa hivi kwenda kusema kwamba anamnini, anaongea ushubwada wake ambao kwa sababu anatafuta ugali wake. Lakini akikaa nyuma ya kamera yeye mwenyewe anakubali, anatetemeka kwanza na kile kiwango anachokifanya Feisal. Kwa hiyo Feisal ni next level. Ushanifahamu? Kwa hiyo yeye Feisal ametoka pale, ile ni interest yake, si lazima kwenda kuchukua medali. Yeye ameacha, ameshatumiza majukumu yake. Majukumu yake angetoka nje pale kwa mpira unaendelea, angetoka nje ya uwanja ingekuwa amefanya kitu cha makosa. Lakini kwetu kwamba kumaliza mpira kwenda kutokuvaa medali ni kitu tu cha uamuzi. Ushanifahamu? Mbona zile medali kama kutolewa zile kila mmoja avae, mbona wapi wachezaji wote? Lakini kuna baadhi zimetolewa kwa watu nini specific, labda watu 24, 25. Kwa nini wasingetoa watu wote wa nini wachezaji wote wa mpira? Kwamba kitu ni muhimu, lakini kama historia. Kwa hiyo anazo, ameshazivaa sana. Si za vile ameshazivaa za Premier, ameshazivaa za FA sana, amevaa Arusha kule alivyocheza na Coastal Union, hiyo hiyo FA ameshavaa. Kwa hiyo sio kitu kwake kigeni. Kusema ukiangalia kwenye kabati lake vipo vitu kama hivyo. Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa wao tu wawe na respect na yeye kile kitu, sio kama tuje tuombe msamaha tu Yanga, tuwezi kuomba msamaha tu Yanga sisi. Sisi tu ni kile kitu tu. Nitaomba tu kwamba mdogo wangu amefanyaje, aliteleza tu kutoka vile kwa sababu ni ile ni hali ya temper, kwa sababu alitarajia kitu fulani. Lakini sio kwamba amefanya vile kwa dharau au nini. Ile ni kitu kawaida ya katika uchezaji. Kuna wengine wanalia pale. Je, wale utasemaje? Si kwamba wameguswa na kile kitu.
Lakini unasema kwamba Azam ni kama kapotea.
Kupotea vipi? Kwa sababu angekuwa amepotea angekula chuma tatu, angebua goli 4, lakini watu wameenda kutoka kwenye mkwaju wa penalty.
Ndio kama hivyo, Lana namtesa, anaonekana basi anachokitaka afanikiwi, kama makombe kakosa, NBC kakosa, kombe si la muungano kakosa.
Sasa mtu kama ana lana, kama lana afanikiwi. Mtu katoka kwenye timu yenu alikuwa anafunga vigoli 8, vigoli 6, kaja huku anafunga goli 19. Sasa wapi kwenye lana? Kule ambapo alipokuwepo mara kwanza afunga goli 8, goli ngapi? Na watu pia walikuwa hivyo hivyo wanamstigmatize, wana haki yake wanamnyima na vitu. Amekuja huku anapata haki yake na anafunga wapi kwenye lana? Wewe ukiangalia mwenyewe.
Azam.
No, kwenye lana ni kule kwa Yanga.
Nini? Tupe sababu kubwa sana.
Ndio simekupa sababu, mtu atoka kule funga goli 8, mtu atoka kule kwenye mshahara unampunja, kwenye mikataba unaandika mikataba unayotaka wewe, kaja huku mtu anakula mshahara mzuri na kila anapofikisha goli fulani anapata hela nzuri na anapata magoli mazuri. Wapi kwenye lana? Kwa unafunga magoli 19 kuna lana huko?
Wanasema kwamba hela za Azam zimempa kiburi.
Makombe ni swala la muda. Hata Yanga alistruggle miaka 4, walikuja wachezaji wamecheza miaka 4, Simba akachukua mara hizo back to back.
Bingwa mara 30. Mara 4 ya.
Yeye Yanga, yeye nani Faisal akuchukua kule Yanga? Sasa alichukua kombe. Kwa the same. Kwa hiyo akija pale anaweza akaja akacheza, kwanza watakutana na Ngao Hisani. Waje kama hao ni wanaume watakutana nao tena, waje sasa waonyeshe hicho kinini chao ili wachukue tena, waje sasa kwamba hao ni wanaume kweli, ni wanaume, waje kuchukua na hilo Ngao Hisani. So watakutana tena.
Lakini nakwambia kwamba mdogo wako amepata kiburi kulipa pesa nyingi sana Azam. Lakini pia angali upo Yanga alikuwa tambi.
Mtu si analipwa, analeta kiburi kutokana na nini market value yake, analipwa pesa nzuri. Nyinyi kama mkimwona nini wenzenu wasema atalikipata lini? Wao walikuwa wanamchukulia poa, wanamuona mchezaji wa kawaida. Yeye ameonyesha thamani yake na thamani imeonekana kweli. Yule ni mchezaji wa hali ya juu. Ndio maana thamani yake imeonekana na amelipwa hela kutokana na ile thamani yake ilivyo. Kwa hiyo sasa yeye kama yupo kwenye thamani lazima mtu, afu yule ana kiburi, yule anaonyesha kile kiwango chake. Unajua unapokuwa na kiwango kizuri na nini ndio unaonekana una kiburi. Yeye ana kiburi, anacheza mpira wake na anaonyesha. Na nyinyi kama mbona nyinyi mnamtukana? Na yeye asemeje? Nyinyi mna jeuri, mnafanyaje? Kwa sababu yeye yuko mmoja ndio unaonekana na kiburi. Nyinyi mnao mdhi yake na kumtukana. Nyinyi hamna viburi, amuone kama amumtendee yake. Kwa nini msingemuonyesha respect? Nyinyi mngemuonyesha respect, yeye asingeonyesha respect. Faisal angeonyeshwa respect na washabiki wa Yanga hata kama kaondoka. Respect ingeonekana. Mbona Meddie Kagere anacheza na Simba lakini watu wanamuonyesha respect? Erasto Nyoni anakuja anakutana na Simba, wanaonyesha respect. Mashabiki wanamshangilia. Umeona? Lakini wewe ukiwa huna respect lazima, yani ikiwa nyinyi hamuonyeshi respect lazima Fei naye asionyeshe respect. Walienda akaomba msamaha pale, alionyesha kaomba msamaha kafunga goli. Pia waliongea nyoko. Sasa leo amefanyaje? Jana amefunga penalty akaambia nyinyi tulieni, mnaongea sana kwa sababu mnafanywa nini, mnaomba msamaha na pia mnaongea. Nini afanye? Yale ndo maamuzi mazuri. Mimi naona
Inaonekana kaka mtu una hasira sana kwa siku ya jana. Azam vibunda vimepatikana.
hasira lazima ionekane, alafu ni timu ambayo siipendi. Yaani nasema siipendi.
Timu gani hiyo?
Hiyo Yanga. Yaani sipendi, yani sipendi hata uweke nini milioni 10 jezi ya Yanga hapa, bora nichukue milioni 10 kuliko jezi ya Yanga.
Yanga uipendi.
Au ile jezi ya Yanga ukifunga na milioni 10 bora niache tu.
Kwa Yanga uipendi.
Sipendi kabisa yani katika mafanikio ni yao, ni mafanikio ni yao.
Huo ni mafanikio ndugu yangu, na Gamondi kaja pale.
Kwani mafanikio si timu nyingine zilikuwa na mafanikio pia.
Nakwambia kwamba GSM ananunua.
Mafanikio wewe, mafanikio kuchukua kudhamini timu 7 8 ndio uone kuna mafanikio.
Lakini anasema
Thamini timu moja, cheza hapo, tia nini, usitie hela. Cheza uwezo wako hapo, uone kama kuna mafanikio, kama utaona kama kuna timu ambayo itakayofanyaje atakujua kuchukua ubingwa kirahisi rahisi namna ile.
bingwa huji kirahisi ndugu yangu.